Happy birthday PNU. Okay, asante sana, mpokee salamu zetu za Wiper. Thank you.
Thank you very much. Hawa wamekuwa warafiki, wanatembea na sisi. Thank you very much. Kulikuwa na representative wa Jubilee.
PNU, kazi iendelee. Kwa majina naitwa Pauline Njoroge. Mimi ni Deputy Organizing Secretary wa Jubilee Party. I'm very happy to be here today na kuona tunaendelea kufanya kazi pamoja, tunaendelea kujenga za vyama vyetu. And I want to say that if we work together to the end, tukikosa kukubali mgawanyiko, tutachukua uongozi wa hii nchi. We have leaders, credible leaders tunawaona hapa na wengine wako upande wetu ambao wamefanya kazi kwa mawizara, wizara zikanawiri, wakafanya kazi kwa county, tukaona maendeleo. Saa hii yenye tunaona tu ni confusion peke yake. Kazi haiendelei, si ndio? Kazi ilikwama. So lazima tufanye kazi pamoja ndio kutoka 2027 kazi ifanye nini? Iendelee. Asanteni sana.
Thank you very much. Sasa naona hii kodi yetu iko ready. Wapi wimbo ya PNU as we launch the short short code?
Chama chetu, chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu, chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, Nairobi, kazi Kenya iendelee. Chama chetu cha PNU, na Meru, kazi Kenya iendelee. Nakuru, chama chetu cha PNU, Laikipia, kazi Kenya iendelee. Kisumu, chama chetu cha PNU, Naivasha, kazi Kenya iendelee. Na Embu, chama chetu cha PNU, na Luhya, kazi Kenya iendelee. Wakamba, chama chetu cha PNU, kazi Kenya iendelee. Vigelegele, chama chetu cha PNU, madereva, kazi Kenya iendelee. Wafugaji, chama chetu cha PNU, na wakulima, kazi Kenya iendelee. Madaktari, chama chetu cha PNU, kazi Kenya iendelee.
Asante, asante sana. Asante kwa hiyo wimbo mzuri. Sasa hii msipeleke huko, si tunataka kuiona. Tunashuhudia sasa uanzilishi mpya wa chama chetu. Leo we are kickstarting our national recruitment drive, and we are starting it with an online registration which is starting today. And as you can see here, kwa hawa warembo kuna hiyo kodi yetu ya kujisajilisha kama mwanachama, lakini nimeambiwa kiongozi wetu wa Azimio Baba Raila amefika na amefika wakati mwema. Mweke muziki aingie tumkaribishe ndio tuweze kufanya launching pamoja na yeye.
PNU! PNU!
Chama chetu, chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asanteni sana.
Chama chetu, chama chetu cha Chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU Nairobi, kazi Kenya iendelee. Mombasa, chama chetu cha PNU na Meru, kazi Kenya iendelee. Nakuru, chama chetu cha PNU Laikipia, kazi Kenya iendelee. Kisumu, chama chetu cha PNU Naivasha, kazi Kenya iendelee. Na Embu, chama chetu cha PNU na Luhya, kazi Kenya iendelee. Wakamba, chama chetu cha PNU kazi Kenya iendelee. Vigelegele, chama chetu cha PNU madereva, kazi Kenya iendelee. Wafugaji, chama chetu cha PNU na wakulima, kazi Kenya iendelee. Madaktari, chama chetu cha PNU kazi Kenya iendelee.
PNU! PNU!
PNU kazi
Kazi iendelee.
iendelee,
Asanteni sana.
PNU kazi iendelee, kazi iendelee na PNU. PNU kazi iendelee, iendelee, iendelee. PNU kazi iendelee, kazi iendelee na PNU. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza, tunaweza. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza uongozi wa Kenya. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza, tunaweza. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza uongozi wa Kenya. Sera zetu za PNU ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa. Sera zetu za PNU ziko sawa, sera zetu za PNU ziko sawa. Sera zetu za PNU ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa. Sera zetu za PNU ziko sawa, sera zetu za PNU ziko sawa. Vijana, wazee na watoto, wakulima, madaktari, wafugaji, madereva na marubani, wanasema PNU kiboko yao. Vijana, wazee na watoto, wakulima, madaktari, wafugaji, madereva na marubani, wanasema PNU kiboko yao. PNU tunasema inaweza, inaweza, inaweza. PNU tunasema inaweza, inaweza uongozi wa Kenya. PNU tunasema inaweza, inaweza, inaweza. PNU tunasema inaweza, inaweza uongozi wa Kenya.
PNU! PNU! Kazi iendelee. Asanteni sana.
Lelelele PNU, lelelele PNU, lelelele PNU ni chama chetu wa Kenya, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Magharibi, mashariki, chama chetu PNU, kazi iendelee. Kaskazini, kusini, wimbo ni ule ule tu, kazi iendelee. Viongozi wa PNU ni watu wapenda watu, kazi iendelee. Wakiongozwa na Mheshimiwa Peter Munya Gatirau, kazi iendelee. Magharibi, mashariki, chama chetu PNU, kazi iendelee. Kaskazini, kusini, wimbo ni ule, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Wamama, wazee, vijana, PNU chama chetu, kazi iendelee. Wamama, wazee, vijana, PNU chama chetu, kazi iendelee. Waislamu, Wakristu, PNU chama chetu, kazi iendelee. Waislamu, Wakristu, PNU chama chetu, kazi iendelee. Hata marasta. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU ni chama chetu wa Kenya, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU.
PNU, PNU,
Keremi wa Kimbot,
kazi iendelee.
Neema Production.
Asanteni sana.
PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Ni chama chetu wa Kenya, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU.
PNU! PNU!
Magharibi, mashariki, chama chetu PNU, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asanteni sana.
Kaskazini, kusini, wimbo ni ule ule tu, kazi iendelee. Viongozi wa PNU ni watu wapenda watu, kazi iendelee. Wakiongozwa na Mheshimiwa Peter Munya Gatirau, kazi iendelee. Magharibi, mashariki, chama chetu PNU, kazi iendelee. Kaskazini, kusini, wimbo ni ule ule tu, kazi iendelee. Viongozi wa PNU ni watu wapenda watu, kazi iendelee. Wakiongozwa na Mheshimiwa Peter Munya Gatirau, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Ni chama chetu wa Kenya, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Wamama, wazee, vijana, PNU chama chetu, kazi iendelee. Wamama, wazee, vijana, PNU chama chetu, kazi iendelee. Waislamu, Wakristu, PNU chama chetu, kazi iendelee. Waislamu, Wakristu, PNU chama chetu, kazi iendelee. Hata marasta. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU. Ni chama chetu wa Kenya, kazi iendelee. PNU chama chetu, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Tukiwa na Peter Munya, kazi iendelee. Kiongozi wa matendo, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Asiye na ukabila, kazi iendelee. Elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU, elelelele PNU.
PNU!
Keremi wa Keyboard,
PNU!
Neema Production.
Kazi iendelee. Asanteni sana.
Sana.
Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, Nairobi, kazi Kenya iendelee. Mombasa, chama chetu cha PNU, na Meru, kazi Kenya iendelee. Nakuru, chama chetu cha PNU, Laikipia, kazi Kenya iendelee. Kisumu, chama chetu cha PNU, Naivasha, kazi Kenya iendelee. Na Embu, chama chetu cha PNU, Naluya, kazi Kenya iendelee. Wakamba, chama chetu cha PNU, kazi Kenya iendelee. Vigelegele, chama chetu cha PNU, madereva, kazi Kenya iendelee. Wafugaji, chama chetu cha PNU, na wakulima, kazi Kenya iendelee. Madaktari, chama chetu cha PNU, kazi Kenya iendelee.
Chi, chi, chi. Chi, chi, chi. Chi, chi. Chi, chi. Chi, chi, chi. 1, 2. Chi, chi, chi.
PNU kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Chi, chi. Chi, chi, chi. Chi, chi.
PNU kazi iendelee, kazi iendelee na PNU. PNU kazi iendelee, iendelee, iendelee. PNU kazi iendelee, kazi iendelee na PNU. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza, tunaweza. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza uongozi wa Kenya. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza, tunaweza. Peter Munya akiwa dereva tunaweza, tunaweza uongozi wa Kenya. Sera zetu za PNU ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa. Sera zetu za PNU ziko sawa.
Asanteni sana.
Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, Nairobi, kazi Kenya iendelee. Mombasa, chama chetu cha PNU, na Meru, kazi Kenya iendelee. Nakuru, chama chetu cha PNU, Laikipia, kazi Kenya iendelee. Kisumu, chama chetu cha PNU, Naivasha, kazi Kenya iendelee. Na Embu, chama chetu cha PNU, na Luhya, kazi Kenya iendelee. Wakamba, chama chetu cha PNU, kazi Kenya iendelee. Vigelegele, chama chetu cha PNU, madereva, kazi Kenya iendelee. Wafugaji, chama chetu cha PNU, na wakulima, kazi Kenya iendelee.
Thank you, thank you. Thank you, DJ. Thank you. When we were in the middle of the launch, tukabarikiwa to have a special guest. Can we all stand up and welcome Baba to the event, tafadhali? Wapi wimbo yetu? DJ. Asante Baba. Wapi hamjakaribisha Baba wana NEC?
Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee.
Tukaribishe Baba.
Chama chetu cha PNU, Nairobi, kazi Kenya iendelee. Mombasa, chama chetu cha PNU, na Meru, kazi Kenya iendelee.
Karibu Baba.
Chama chetu cha PNU, Laikipia, kazi Kenya iendelee. Kisumu, chama chetu cha PNU, Naivasha, kazi Kenya iendelee.
Karibu Baba.
Na Embu, chama chetu cha PNU, na Luhya, kazi Kenya iendelee.
Thank you, thank you, thank you, thank you, DJ. Thank you, thank you.
Chama chetu cha PNU.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you. We can all have our seats. Let's have our seats. Yeah. Media, let's move to one side kindly. Let's move to one side kindly. Thank you, thank you very much. Baba, before you joined us, we were talking about 15 years since PNU was registered and how, if organized, we intend under this coalition to take power in 2027. And we were just launching, we were launching the short code for members to join, like members to join the party as we start this momentous journey. And for that purposes, I'll call our party leader. He was saying a few words with regard to the short code. Then we can go on to the next level of the event. Na tunataka kila mtu ajaribu hii namba tuone kama inafanya kazi.
Thank you, Secretary General wa PNU, Wakili Frank Walukwe. Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe viongozi wote wa muungano wetu wa Azimio wakiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ambaye amehudhuria kikao chetu cha PNU cha siku ya leo. Lakini kabla tufike kwa hotuba, tulikuwa na sherehe ya kuanzisha usajili upya wa members wapya wa chama cha PNU. Tumekuwa hapo miaka mingi, miaka 15 tumekuwa tukifanya recruitment. Chama imeendelea kushika nguvu, lakini watu waendelea kuzaliwa, wengine ni wandogo. Tunataka waelewe, waingie kwa chama hii ya PNU. Na tumesema kwa sababu Kenya imekuwa ya dijitali, sio lazima tuwe tunabeba kandi. Ti unaweka kandi kwa mfuko, unaenda ukionyesha. Tunataka tuingie, tutumie teknolojia tuweze kufikia kila mtu katika eneo letu lote la taifa. Kwa hivyo leo, siku ya leo, ajenda yetu moja muhimu sana ni hiyo launching of our digital registration of members, so that wherever you are in the country, you can register and become a member of PNU without having you to travel to any office or to talk to anybody. Because what we need is your heart, where your heart is. If your heart is with our party, join it directly. You don't require any intermediary to become a member of PNU. Kwa hivyo, kwa kifupi, hii ndio short code yetu ya chama, na nataka hata wale wako hapa members tuanze digitali pia tuone kama tutaingia. Hiyo short code ni *519*58#. Kwa hivyo tunataka as a way of starting the exercise, kila mtu anjaribu. Wale wako na masimu mchukue sasa muanze, na niko na gift ya yule atakuwa wa kwanza kuingia. Niko na gift. Umeingia kabla hata mimi kusema. Sasa wale wameingia bila kusema, wacha tuanze upya ndio tuweze kujua yule wa kwanza. Wewe umekata laini kidogo. Sasa tuanze 1 2 3, tuanze kuingia tujue yule atakuwa wa kwanza kujisajili kama mwanachama wa PNU kwa njia ya kidijitali. Nataka kuona yule wa kwanza kuwa memba. Wengine naona hata hawashukui simu zao, hawafanyi. Watu wameingia. Wale wameingia ni wangapi? Nione kwa mikono, mikono juu. Wale wameweza kuingia. Sasa wako wengi. Lakini gift iko hapo kwa Mama Mwita, Women Leader wa chama cha PNU. Mpigieni makofi kwa kuingia kuwa memba wa kwanza wa PNU wa kidijitali. Kwa hivyo hiyo sherehe sasa tumefanya, na najua wananchi popote wako katika taifa la Kenya, kutoka Mandera kuelekea huko Kilifi, kuelekea huko kwa Baba Bondo, kuelekea pande ile ingine, eneo lile lingine, kuelekea Meru, kuelekea Embu, wapi, kila mahali sasa wako na uwezo wa kuwa wanachama wa chama cha PNU bila kupitia mambo ya register ama kitabu. Kwa kutumia simu yao wanaingia wanakuwa memba. Asanteni sana. Nafikiri hiyo sherehe tumeingia, sasa tunaelekea awamu ya pili.
Thank you very much. I hope tumepata wanachama kadhaa. Mmeona Mtakuja kuchukua gift venye party leader amesema. Sasa awamu ya pili ni sasa celebration yetu ya miaka ngapi? Miaka ngapi? PNU. Kazi iendelee. Haya, naona iko wageni wengi ambao ingekuwa vizuri watusalimie. Party leader ndampatia opportunity tena, atasema jinsi ambayo ataita wageni wetu wa leo. Si mmefurahi tuko na wageni? Mmefurahi? Wapi makofi na vigelegele? Asante sana party leader.
Asante sana. Nashukuru tena kwa nafasi hii. Ndio tuelekee awamu ya pili ya sherehe ya kuwa tumekuwa chama tumesimama imara kwa miaka 15. Na kama vile Secretary General aliwaeleza kwa historia kidogo, mwanzilishi wa kwanza wa chama cha PNU ni Mzee Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa Kenya, na wakati huo baba atakumbuka zaidi, chama cha PNU ilikuwa chama ya miungano wa vyama kama vile tuko saa hii muungano wa vyama wa Azimio. Watu walikuwa vyama vingine, wengine walikuwa NAK na wengine wakakuwa vyama vingine, Flower Party na nini. Sisi zote tukaingia kwa mrengo wetu, tulikuwa kwa PNU. Memba wa kwanza ambaye alienda kwa kura peke yake akiwa memba kabla wengine waingie alikuwa Mwai Kibaki. Sisi tukawa vyama vile vingine, baadaye tukakuwa chama moja, ikakuwa chama. But mbeleni ilikuwa chama ya muungano kama vile mnajua Azimio. Lakini saa hii ni chama ambayo iko na direct membership, na ikakuwa tamu ya pili ya Mwai Kibaki ikakuwa ruling party, ilikuwa inaongoza. Na wakati huo hiyo serikali ilikuwa na PNU, lakini pia ilikuwa serikali, kulikuwa na handshake kati ya Kibaki na Raila Odinga, akakuwa prime minister, Kibaki na akakuwa president, Kibaki akiwa anaongoza PNU. Kwa historia kidogo, hiyo ndio sababu chama inaitwa Party of National Unity, kwa sababu ilikuwa inaleta vyama tofauti kutoka kona ya Kenya yote kuwa memba wa chama. Sitaki kuingia sana, kwa hiyo tutakuwa na mikutano ya kueleza zaidi hiyo kazi, kwa sababu leo ni siku ya kuanza recruitment na tutaenda kila eneo la Kenya kufungua maofisi na kurecruit members wa chama. Kwa hivyo langu muhimu sasa ni shukrani kwa viongozi wa vyama vyetu ya Azimio ambao wamekuja kuwa nasi siku ya leo. Tuko na wawakilishi wa vyama mbalimbali na wengine pia nafikiri wako njiani, lakini kwa sababu ya muda tutaanza kuzungumziwa na kusalimiwa na wale wako tukiendelea, alafu mwisho tutakata keki ya 15 years. Kwa hivyo tunaanza kwanza tusalimiwe na viongozi wenzetu wale wako hapa, na nisisitize ya kwamba PNU ni chama cha Azimio, hatujabanduka hapo. Azimio inaendelea kuwa kupata nguvu zaidi. Najua kuna story story huko ambazo huwa zinakuwa sponsored na wale wa watu wa Kenya kwisha. Hawa ndio wanakuwa na story mingi, sijui Azimio imeenda namna hii, sijui nini, wakipigiwa makelele kule kwa sababu wananchi wamekasirika, wanasema ni Azimio. Kila siku wakiota Azimio, hata wakati Azimio haiko huko, iko kazini yake Azimio. Sasa wananchi wamechoka, yale mambo walielezwa mengi mengi, sijui tutawafanyia nini, mtakuwa na wifi kila mahali mkitembea, sijui mama mboga atakuwa kiongozi minister, sijui wa wizara gani, Sijui bonda bonda zitakuwa za aina gani. Hiyo stori zote mwaka moja na nusu hakuna kitu. Hakuna kitu tunaweza kusema hiyo serikali imefanya. Mimi huwa najiuliza nikiwa peke yangu, ni kitu gani moja tu, moja muhimu naweza kutaja niseme serikali hii ya Kenya kwa kwisha imefanya? Kama ni mambo ya project launching ya project ni zile zilifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndizo wanazunguka wakilaunch mara ya pili, mara ya tatu, wakirudia promises ya zile zingine watafanya mara ya nne. Hiyo ndio mzunguko tunaona. Na wakiendelea hivyo wananchi wanaendelea kukasirika, ndio unaona kelele. Hiyo kelele hailetwi na mtu yeyote. Ni wananchi kuwa wamekosa sasa imani. Na yale mambo yameelezwa yote ni bure. Baba ataeleza zaidi, mimi nilikuwa tu nataka kuchangia kidogo kusema hivyo. Kwa hivyo Azimio imesimama imara na sisi kama PNU tuko hapo ndani, hatubanduki. Tunaweza kubanduka namna gani tukitazama legacy ya kiongozi wa PNU Mzee Mwai Kibaki, ile kazi alifanya kufufua uchumi wa Kenya ulikuwa umekwisha kwa miaka 25 ya Moi. Akaifufua Kenya ikarudi, uchumi ukarudi, heshima ikarudi, ajira zikaanza kupatikana, tukakuwa na confidence that it can be done. Kazi inaweza fanyika. Sasa tuko kwa mteremko, tukimaliza hiyo kazi yote, hata ile imechangiwa na Uhuru baada ya Kibaki, hiyo ni mteremko sasa, ni kumalizia. Kwa hivyo sisi lazima tuwe kule, kuko na timu ambayo inataka kubadilisha hiyo, na hiyo timu nyingine ni Azimio la Umoja ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka niwajulishe viongozi wale wengine tuko nao kwa vyama mbalimbali ambao wamekuja kushikana nasi hapa. Tuko na Mheshimiwa Wajackoyah here, nani hamjui? Does he require introduction? Alafu tuko na Mheshimiwa ndugu yangu wakili Eugene Wamalwa hapa. Tuko na pia Mheshimiwa Senator Wambua, kiongozi wa Wiper na pia ambaye anawakilisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa mkutano wa siku ya leo. Na pia tuko na kiongozi wa Azimio katika mbunge. Mimi sitaki kumuita minority kwa sababu sisi ndio majority huko. Hata tukihesabu members wa Azimio kwa bunge ndio wengi. Sasa hiyo miujiza ya kumfanya yeye minority ndio majority huko sijui ilitoka wapi, lakini ako hapa Mheshimiwa Ndai na viongozi wengine watafika tukiendelea. Kwa hivyo nataka nianze bila kuchukua wakati mwingi, nimualike kiongozi wa wale wengi mbunge atuweze kukistart mkutano hii yetu, atueleze mbunge itafanya kwa ile mambo inakuja. Tunajua kuna mambo inakuja mbaya zaidi kwa mbunge, mambo inakuja mbaya zaidi. Mnafikiria mmetozwa ushuru, lakini ile inakuja. Kama unafikiria kuna ushuru umepata, utashangaa ile inakuja. Ni kama wanataka kurudisha ile ilikuwa inaitwa hati tax, matiti tax. Wakati wa ukoloni ilikuwa, sio ati mimi naunda hiyo. Wakati wa ukoloni kulikuwa na hiyo. Ilikuwa hiyo. Nyumba inatozwa ushuru, ng'ombe ushuru, na ukiwa na msichana ushuru. Ilikuwa inaitwa hiyo, naita matiti tax. Ilikuwa hii serikali inazunguka kwa hiyo sasa ikitafuta anything Anything it can get some money. Lakini huyu atawanyorosha huko. Mpigieni makofi Wandayi akizungumza na nyinyi.
Asante sana Mheshimiwa Peter Munya, kiongozi wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga, wanachama wa PNU, hamjambo? Mimi langu ni kidogo sana. La kwanza kabisa, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wabunge wenzangu wa Azimio katika bunge la kitaifa, tumekuja ili tujiunge nanyi katika hii hafla ya kusherehekea miaka 15 ya chama cha PNU na vile vile kuanzisha usajili wa wanachama kwa njia ya dijitali. PNU, as you all know, is a party with a rich history. For some of us who belong to ODM, we remember with nostalgia the coalition government that was formed between PNU and the ODM, between President Mwai Kibaki and Prime Minister Raila Amolo Odinga. That is one government in the post-multi-party Kenya that one can say left a mark. That is one government that for sure we can say moved this country from point A to point B. And therefore we are very proud to be associated with PNU, especially today as you celebrate your 15 years of existence and as you launch your membership drive. Secondly, PNU, as a member of the Azimio coalition, is an integral part of our movement going forward. Kwa vile nchi wakati huu tunapoongea iko mahali mbaya sana, kwa sababu hawa jamaa wa Kenya Kwisha, hawa jamaa wa UDA wameshindwa na kazi. Kwa hivyo nchi nzima inategemea sisi wanaazimio, na ni lazima therefore tuanze safari leo, kwa sababu safari ya kesho huanza siku gani? Na siku njema huonekana saa ngapi? Asubuhi na mapema. Hafla hii ni ishara ya kwamba sisi kama wanaazimio tumeanza safari, na ni safari ya kukomboa nchi. La pili, mimi ningependa kusema ya kwamba nyinyi wana PNU mko na bahati, kwa sababu kiongozi wenu Mheshimiwa Peter Munya ni kiongozi wenye busara, ni kiongozi ambaye ana msimamo, si mtu ya kuyumbayumba. Mheshimiwa Peter Munya, asante sana kwa kusimama imara, kwa kusimama imara. Mimi nawatakia heri na baraka, lakini la muhimu, tunatarajia kwamba wakati wa uchaguzi ujao ukifika, vyama tanzu vya Azimio viwe zimekomaa sehemu zote, pembeni zote za nchi, na wakati huu tupate wajumbe wengi wa bunge la kitaifa katika chama cha PNU na wabunge wa county assemblies. Ndio tukiunda serikali ya Azimio tuwe na serikali ambayo iko na mizizi pembeni zote za nchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much. God bless.
Mpigieni Wandayi makofi. Hiyo ni kiongozi yako na usemi vizuri sana huko kwa bunge, na tutategemea yeye kwa vita ile inaendelea kuhakikisha Wakenya hawajamalizwa na ushuru wa pesa ambayo hatujui inaenda kufanya nini. Sasa nataka nimwalike kiongozi mwingine shupavu ambaye anatetemesha dunia huku, na si mwingine ni Profesa Wajackoyah, one of the most educated Kenyans. Na mwimbie kawimbo hiyo asikie vizuri, naona ana.
Chama chetu cha PNU, chama cha pendeza, kazi iendelee. Chama chetu cha PNU.
Asante, asante, asante.
Asante, asante.
DJ.
Unajua nikimuona baba mi huwa nachangamuka. Sijui ni kitu gani nilipata kwa baba. Mheshimiwa Munya, sijui nitakudescribe namna gani. One of the most honest, trusted, semeni honest, trusted and direct. He speaks his mind. Mheshimiwa baba, unajua ukiwa mahali mimi hutetemeka. Sijui ni figo ama ni nini. Na hiyo kutetemeka kwangu ni furaha. Because of baba tuko hapa. And because of baba I am alive. And because of baba, hata wewe ndio ufanye namna hii kuniondoa kwa baba, wewe mwenyewe ndio utajiondoa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, Mheshimiwa wa Kitui, nimekula kwako, najua vile uko na mrembo anatengeneza chakula mzuri. Ningependa kusema hivi. Kwanza ningetaka kumshukuru baba na ningetaka kukosoa pia, sio baba. Na ningetaka kumuonya Mheshimiwa Munya kwamba ukienda Bungoma tafuta Eugene. Ukienda Bungoma tafuta baba. Ukienda Bungoma tafuta Wajackoyah. Manake kule kuna mkatili fulani kule, sitataja jina yake, ambaye kazi yake ni kungojea wale wanasiasa wenzake wakienda Bungoma anatengeneza mawe. Na hiyo mawe anatoka wapi? Uganda. Na anatengeneza watu na visu kwenda kupiga wengine na kuangamiza kule Bungoma. Baba, sijui kama nasema ukweli. Bwana Munya, ukienda huko mheshimiwa, chunga, there is a politician from Bungoma County, a man who can never be elected apart from fear, causing fear among people. A man who has put other people's lives at stake because he wants to please Ruto. Let me bring it out clearly that we are aware of him and we are also going to warn him. Akienda mahali pengine Kenya, msimfukuze, welcome him. But ujinga wake, na mimi ndio nimesema, utaisha before 2027. So mnipigia makofi tamani. That man should know that Kenya of today is a Kenya of young and old, is a Kenya of men and women, is a Kenya of people who have gone through the transition of democracy led by none other than Raila Amolo Odinga. A man who has suffered, a man who has endured suffering, a man who has been in prison, a man who has been fed on so many things, but he refused to die because his spirit is still alive. It's because of that spirit of Raila Amolo Odinga that all of us are here. It is because of that spirit that some of us want to smell and get away with a bit of it, so that we can come to self-realization. And we as members of Roots Party, please, if you have joined Munya's na unatumianga ile kitu ingine, tafadhali kaa huko. Tutakuhitaji huko, maanake najua hata kwa kina Munya kule, wakati nilikuwa natangaza kuwa rais, nilikuwa nataka kuwapelekea kiwanja hapo Isiolo, ndio sasa tukimea ile ingine na hii ingine tunatoa hapo tukipeleka huko nje. Lakini baba atakamilisha hiyo, kwa sababu baba aliniambia akichukua ataweka kitu ingine hapo Isiolo. Surely Baba, I want to ask you openly, notoriously and in front of everybody kwamba watu wa Isiolo or Isiolo County, Isiolo should be made the capital city of Kenya. Nimesema ama sijasema? Na Nairobi should remain an industrial city. Because with Isiolo being a capital city of this nation, the people of Meru, the people of Garissa, the people of any other neighboring from Mount Kenya will have easy access to the international market. Kutakuwa na kuajiriwa kazi pale, mahospitali zitapandwa pale, zitajengwa pale, punda mtu haitakufa kutoka ukikija Nairobi. Na hiyo mimi namuomba baba afikirie, because baba, you are the president. Ilichukuliwa tu, lakini you are the president. Na hii yote ni malilio ya watu wa Roots Party, ili wa Meru mahali wamekaa, Wakamba ambao wanatoka Eastern, Waria wote mahali walioko, na Waislamu wote ambao wako pande hiyo, wawe na access to the international market, because what they are producing today Can help this country rejuvenate economically. We can move on because Nairobi is congested. Let us have a mindset of moving away from here and devolve our capital city. Finally, I'm also asking Baba to reconsider bringing in three tiers of government. It was Baba's original idea, but then we are for it in Roots Party. And Mheshimiwa Munya also want to look at it that way, so that we have a federal government. Federal meaning regional government, so that we can have counties within a state. So that we can have counties within a state. Ndio Wakuria wawe na kaunti yao, Wateso wawe na kaunti yao, watu wa Sabaoti wawe na kaunti yao, lakini kwa mrengo ya state, so that we have regional governments. Pale taxation will be easy. We shall have fair taxation. We shall have regional taxation, state taxation, and every state will be given its obligation and duty. We cannot take a county like Narok, which produces rice or wheat, hides and skins, meat and milk and tourism. Pesa ambayo inatoa pale inapelekwa central government ili wapewe kidogo. Hiyo ni uongo. Watu wa Narok wanatakana wakae kwa kaunti yao wakiwa na regional assembly Nakuru, ili waseme ya kwamba ile pesa ambayo imetoka kaunti yetu hapa, how do we develop this first to us so that we could have a national ceiling? Na nimesema hivyo, tafadhali siku nyingine nitaongea na Munya. Ukija kwetu Kakamega, kuna mrembo wa nyumbani kwetu huyu, tafadhali ukija kwetu Kakamega kuanzia leo kurecruit, utalala kwangu. Sema utalala kwangu. Asanteni sana baba.
Nitalala kwako.
Thank you very much.
Mimi ni mgeni wake, nitalala kwake. Si ndio? Hiyo ni muhimu, ni urafiki. Na unaona chama chetu kiko kila mahali. Huyu amekuwa memba miaka mingi. Hawa ndanda wamekuwa waanzilishi kutoka zamani. Kwa hivyo sasa nataka nimualike rafiki yangu wa miaka mingi, hata wakati alikuwa kwa hii kazi ya hawa watu, hawa marafiki hapa, alikuwa kwa hii kazi na sasa ameendelea mpaka yeye ndio the celebrated senator wa chama cha Wiper, ambaye ni kiongozi ameheshimika sana huko Senate, na pia yeye ndiye atawakilisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa ambaye ametembea, atatueleza zaidi. Mheshimiwa Senator Wambua, mpigieni makofi akija. Sijui kama kuna wimbo yake pia.
Mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, mbio, onera, borome.
Rudia bwana. Donge.
Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka.
Thank you, thank you. Asante sana. Kupitia kwa kiongozi wetu wa Azimio One Kenya Alliance, the Right Honorable Engineer Raila Amolo Odinga, party leader wa chama cha PNU, my brother, my friend, Waziri Peter Munya, na viongozi wa Azimio ambao mmefika hapa siku ya leo, the National Executive Council of PNU, nataka niwasalimie mchana wa leo. PNU! PNU! Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asante sana. So sisi tumekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa party leader wenyu kuja kusimama na nyinyi kwa hafla ya leo as you launch the digital registration of membership across the country and as you also celebrate 15 years of your existence. Tumefika leo kwa furaha kubwa. Tumekuja leo kwa furaha kubwa kwa sababu sisi kama wanaazimio tukiona an affiliate member of Azimio moving in the right direction, tunajua coalition iko imara. Nimefika hapa leo kama mwakilishi wa party leader wa chama cha Wiper, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Amenituma nikuje nimwakilishe leo kwa sababu ameenda safari kidogo, na akasema leo ni lazima nikae hapa, nikae na nyinyi katika hafla yenu. Akasema nikifika nilete salamu zake. Mmezipokea? Asante sana. Ya pili, niseme mimi nitakuwa na maneno matatu ambayo nitasema alafu nikae. Ya kwanza ni kuwakumbusha vijana wa PNU, kama mngesikiza ingekuwa mzuri sana. Kama mngesikiza ingekuwa mzuri sana. Because the things I'm saying about your party are very important. Hiki chama cha PNU kwa historia ya siasa za Kenya, it has made history as a party that was formed only 3 months into an election and formed government. Kama mnakumbuka vizuri, PNU ilitengenezwa around September of 2007. Just a few months, a few days, a few weeks into the December elections. Na vile kiongozi wenyu amesema wakati ule, between September 2007 and January 2008, the only member of PNU was one President Emilio Stanley Mwai Kibaki. Wengine walikuwa ni affiliate members kama vyama Ford Kenya, Ford People, KANU, DP. They were affiliate members of PNU. Then after 2008, the party was registered. It grew. Na msisahau historia. Nilikuwa naambia kiongozi wenyu, msisahau historia. Uhusiano wa PNU and Wiper as political parties dates back to the registration of PNU. If you remember, in January 2008, after the disputed presidential elections results, it is Wiper that joined PNU to stabilize Kibaki's government. Alafu there was, after that, the coalition government or the government of ODM and PNU and Wiper on the other side. Ndio sasa ikafanya kazi, and we all know, those of us who have been in politics and studied the politics of this country well, that perhaps remains the only government that served Kenyans the way Kenyans are supposed to be served by their governments. So uhusiano wa Wiper na PNU, it runs deep. Nimeambia kiongozi wenyu, in fact, our relationship is so deep that all our colors are the same. Wiper is royal blue, white and red. PNU is royal blue, white and red. So we are one and the same people. The second thing that I wanted to say, sisi kama wana Wiper, we strongly believe that the salvation of this country in the leadership lies within Azimio. Outside Azimio hakuna maisha. Outside Azimio is Kenya Kwanza, na ni shida ambayo tuko nayo sasa. Kwa hivyo sisi tunataka tuone PNU beyond this registration, party leader. We want to see a strong PNU. We want to see a very strong ODM. We want to see a very strong Roots Party. We want to see a very strong DAPK party. We want to see a very strong Jubilee Party. Because as a coalition, we are as strong as our weakest affiliate party. Sisi wale ambao tunasoma Biblia, nikienda kumaliza, najua Mungu alifika mahali, Yesu alifika mahali alipokuwa anapaa kwenda juu mbinguni, akaambia wanafunzi wake, "Sasa mimi nimewaacha huku, lakini sitawaacha kama watoto yatima. Nikishafika kule kwa Baba, nitawatumia Roho Mtakatifu, atawaongoza kwa maneno yenu, na akifika muanze kueneza Injili and begin in Jerusalem. Mukitoka Jerusalem mwende Judea, mukitoka Judea mwende Samaria and the rest of the world." Sasa mimi nataka kusema hivi siku ya leo, kwa sababu nyinyi mmeanza kujisajili kidijitali na hiyo kitu imeanza Kenya mzima. Sasa mimi party leader wa PNU, kwa sababu PNU iko na Jerusalem yake, mimi nataka PNU pale Jerusalem muende mshike Jerusalem ikuwe strong na imara kabisa, because mkishika Jerusalem ikuwe imara, Azimio iko imara Jerusalem, si ndio? Mkitoka hapo Jerusalem muingie hapo Judea, sawa sawa, hiyo mshike ikuwe sawa sawa. Azimio, that Baba, that is the only way that Azimio is going to win the next election with a landslide. We strengthen our political basis across the country. And we should be very careful about something called friendly fire. Because friendly fire is fire and it kills. Si ndio? Ukipigwa risasi, hata kama ni ya ndugu yako ama ni ya mama yako, ikikupiga utafanya nini? Utakufa. We must be very careful about friendly fire. Tuhakikishe ya kwamba kama PNU it has a base in a region. Sisi wote wanaazimio tunaenda pale kwa base ya PNU, we protect that base for Azimio, na tunajua mwenye kutushikilia pale ni PNU. Tukienda mahali ingine, tuna strengthen our parties across the country. That way hawa watu tutawapungia pumzi na tutawatoa mapema mapema. Ya mwisho, hii serikali ambayo inaongoza Kenya yetu siku ya leo. Baba, nimesoma news this morning, nimeona inflation in January has actually jumped to 6.9, almost 7%. That means that the cost of living, the value of our currency, the cost of doing business in this country is becoming a lot more difficult by the day. Na hawa watu ukiwauliza wanasema tuko na mpango. Juzi nimemsikiliza Bwana Musalia Mudavadi na mimi nahurumia yeye kidogo because he seems to have lost direction. He seems to, I don't know. Anasema sasa very soon, very soon mtaona mabadiliko very soon. Sasa hii mabadiliko ilianza August last year mpaka saa hii, very soon mabadiliko itakuja. Hiyo itafika kweli? Hakuna mabadiliko itafika. Sisi sasa, ukweli wa Mungu wa Kenya, and I say this with confidence, ukweli wa Mungu ni kwamba Kenyans now ni lazima tuvumilie kukua wa Kenya. Because under the Ruto administration there is no hope of a better life tomorrow. There isn't. If it was there, we would have seen it. For now we haven't seen anything. Ni shida juu ya shida. Lakini Baba, nataka nikushukuru kwa sababu ya kusimama imara kutetea Wakenya na kutushikanisha sisi wote vyama tanzu vya Azimio, tutembee safari moja.
Na mimi nikuhakikishie hayo maneno ambayo kiongozi wetu amesema, Peter Munya, our party leader. Baba, I want you to rest assured that any mischief that this government wants to play pale kwa bunge, watatupata kule. We shall stand firm. We shall stand firm and fight for what we believe to be the rights of the Kenyan people. Asanteni sana wana PNU, and God bless you. Thank you very much.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu.
Is one of the passionate
Twende, twende.
promoters of Azimio, and I did believably so, because this country is losing hope. And there is nothing worse than losing hope. You can lose everything else. But when you start losing hope, you can lose, you can have challenges, many challenges. But as long as you believe you can overcome them, because that is hope. But citizens across the country, especially the young people who are cheated, that this government has an agenda for them, those are the ones losing hope very quickly because they can't see. When they look ahead, they see darkness. And it is not enough when you go to meetings to tell them, keep quiet. Mimi nataka. Mimi nataka. Unataka. Na wao wanataka nini? Umewauliza wanataka nini? It's not how loud you speak, how firmly you pronounce yourself. This country will be changed by properly thought out policies and the programs that address the issues affecting the citizenry. But if you are running a wash-wash economy, a wash-wash government, nothing is ever thought out. You just pronounce things. Dream out something at night, then the next morning you are announcing Kenya is going to be a visa-free country. Which country in the world is visa-free? So you are inviting criminals, networks across the world to come and cause havoc in your own country. Criminal networks, because there is no way. I mean, international relations is reciprocity. If a country is friendly to you, they give you that concession. Then you give them in exchange. It is never given free. I don't want to say the best example of that kind of approach, because if I say then those who give things to anybody will fight. Don't want to say that, but you can't turn our country into that kind of an approach. Anyway, let me take this opportunity to invite my brother, whom we have worked closely with for many years, wakili mwenzangu, kiongozi wa chama. Huko wakati tulikuwa tunaenda na yeye huko, tulikuwa tunaita chama ya mbolea. Na tukasema kweli mbolea ni muhimu sana. Kuna eneo mbolea iko muhimu Kenya yote. Lakini najua Western Kenya kwa hata muhimu zaidi. Najua chama ya mbolea DAPK, na kiongozi wake si mwingine ni wakili Wamalwa ambaye amesimama kila mahali Azimio inahitajika mambo ya sheria ndiye anaongoza hapo. Mpigeni makofi basi. Na.
DJ, asante sana. The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the second Prime Minister of the Republic of Kenya, na party leader wetu PNU, ndugu yangu Peter Munya, Party Leader Roots Party, Mheshimiwa Senator Wambua, Mheshimiwa Wandayi na NEC members wa PNU. Hamjambo. Happy birthday. PNU. Sisikii mkisema sawa sawa PNU. Ujue mimi nilikuwa mmoja wenu nikiingia bunge, niliingia kama mbunge wa kwanza wa PNU upande ule wa Saboti. Nikiwa mbunge mara ya kwanza ni kupitia chama cha PNU. So hiki ni chama changu kilinipeleka bungeni. Si nimekuja nyumbani basi. Nikiwa waziri pia mara ya kwanza nilikuwa waziri kupitia chama cha PNU. Kwa hivyo nikija hapa I'm very proud, party leader wa PNU, wakili mwenzangu, waziri mwenzangu, kusema ya kwamba I'm very happy to be here today to witness the 15th anniversary of a great party in the Republic of Kenya. Nami nasema PNU is a great party sababu this is the party of Mwai Kibaki. This is the party that brought free primary education in the Republic of Kenya. This is the party that brought the Vision 2030. This is the party that brought us the new Constitution 2010. This is the party that brought us devolution. Kwa hivyo PNU ukiwa hapa, labda kuna wengine mmekuja juzi, wale tulianzisha PNU, we are very proud to be associated with a party that transformed Kenya na ambayo ilileta mabadiliko kwa maisha ya Wakenya kupitia muungano uliokuweko kati ya Rais Mwai Kibaki na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kenya saw transformation. Kenya saw some of the best policies ever. Policies that were transformative, that changed the lives of all Kenyans. Indeed, when we meet today and we compare PNU and the government, the Grand Coalition government, and the transformation that we realize through good leadership, good policies, and we compare with what is going on now in the Republic of Kenya, we can only shed tears because kuna shida Kenya hii jamani. We are seeing today a government that has lost direction, that has plans that have failed, that has come up with failed policies, trial and error policies. Ukisikia mambo ya G2G ile walileta wakatuambia eti wameenda Uarabuni, wana mpango mzuri sana utakaohakikisha ya kwamba mambo ya dola kwenda juu itakwisha Kenya. Badala ya dola kwenda chini, dola imeenda wapi? Juu. Mambo ya mafuta ndiyo hiyo imewashinda. Wakasema eti wamepeana bilioni 16 kwa KNTC kuimport vyakula, bei ya vyakula ishuke. Badala ya bei ya vyakula kushuka, imetoka bottom imeenda wapi? Up. Hawa ndio wamesema sasa mambo ya housing levy, ndio hiyo mahakama imetupilia mbali mpango huo. That plan has failed, and all those who are trying to force that illegal housing levy, tunawaambia kwanza vile mahakama imeamua, we want them to cease deducting money from Kenyans mara moja. In fact, we want to see them refunding Kenyans money that was illegally deducted from their payslip. Hiyo mnaunga mkono? All those are failed policies ambazo ukiangalia zile sera ambazo PNU and the Grand Coalition Government ilileta, kuna tofauti kubwa, ni kama usiku na mchana. And there's one good professor in Oxford who once said that science without policy is still science, but policy without research is gambling. What we are seeing today, as my brother Munya has said, roadside declarations, so-called policies that are ill-researched, that are failing day by day. We can say what we have is really gambling with the lives of Kenyans. Kwa hivyo tukija hapa kusherekea PNU, let us also celebrate the greatest achievement PNU ilituletea apart from good policies. PNU brought us national unity. And it is indeed a party of national unity. Under Mwai Kibaki and Raila Odinga, we saw a united nation. We saw leaders who said Kenya is bigger than all of us. And they sought through the handshake to unite the country. These were selfless leaders. What we are seeing now is a total turnaround from what we saw. We have selfish leaders who are dividing the nation into a shareholder and non-shareholder Kenya. When the presidency under Kibaki was a symbol of national unity, the presidency under Ruto and Gachagua has become a symbol of national disunity. And that is why we celebrate the Party of National Unity that brought unity in the Republic of Kenya. Sitaki niseme mengi, leo ni siku ya kusherekea. Pia ni siku ambayo tuko hapa kama wanaazimio, tukiwa na kiongozi wetu wa Azimio kuhakikishia Wakenya ya kwamba we are united and we seek to unite this country. Just the way PNU is a party of national unity, Azimio ni chama cha kuazimia umoja wa taifa letu. Na hatutakubali tugawanywe ama tugawanyike. Azimio letu ni kuunganisha Wakenya, taifa hili liwe taifa moja la Wakenya wote bila ubaguzi ya mashareholders na non-shareholders. So hilo ndio jambo nataka tukiwa hapa tusherekee. Na tuseme watu wa PNU, we would like to see a stronger PNU. Vile mmelaunch mambo ya registration leo, sisi wana DAP pia tuko tunafanya hiyo registration, wana ODM wanafanya hivyo hivyo, tuko na Roots hapa na Kenya, Wiper, kila chama twataka tuwe na msisimko mpya, tuwe na vyama tanzu vilivyo na nguvu katika taifa, kila kona ya Kenya. Because a strong PNU, ODM, Wiper, DAP-K, Roots na Kenya will be a stronger Azimio. That is why we are here to celebrate this. Mkianza hii hatua, we want to encourage you. Mrudi nyumbani. Naona umetoka pembe zote za Kenya, nimeona kina mama kutoka Pwani, hata tumeona msichana wetu kutoka huko Kakamega. Twataka mrudi nyumbani, msajili wanachama. We want a strong PNU and a strong Azimio. Mtafanya hivyo?